Tuko na ALLY ALLY, mchezaji wa Ihefu. Watueleze tu namna ambavyo wameshuhudia mchezo wa leo dhidi ya KMC, wamepoteza goli 2-1 katika uwanja wa Uhuru. Nini ambacho kinawasibu vijana wa Ihefu? Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Karibu. ALLY ALLY, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Mzima.
Mmepoteza mechi nyingine kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mbele ya KMC. Vipi, nini shida hasa kwenye klabu ya Ihefu? Hamjashinda mchezo hata mmoja kwenye ligi kuu.
Ni changamoto tu kwa sababu ligi ni ngumu. Kwa hiyo kila mechi inakuwa ni finali. Na hisi ni mistake tu ndogo ndogo ndio inasababisha sisi kupoteza mchezo.
Mechi ya kwanza dhidi ya KMC, raundi hii ya kwanza mnakutana nao, vitu gani ambavyo hasa mmeshajifunza kwao mkiwa mmepoteza?
Vitu vingi tumejifunza kwa sababu nahisi mwalimu nikaona, sio sisi, nahisi mwalimu na sisi kwa wachezaji kama sisi pia tumeona. Tutakaa chini tutajiuliza wapi tumekosea, tulivyoviona tutaweka sawa.
Ulimisi kucheza ligi kuu kwa kiasi gani?
Nilimisi sana kucheza ligi kuu kwa sababu nilitoka daraja la kwanza kwa nguvu zote na kupandisha timu. Sasa unakuta kama hivi tunaanza sasa hivi tunaanza vibaya, lakini naamini mchezo unaofuata ni mgumu na Yanga. Lakini na imani kubwa sana ligi tutaanza kwao.
Mtaanza kwao kwa maana kwamba tayari mmejiandaa kuwafunga Young Africans.
Ya, lazima tujiandae kwa performance nzuri kwa sababu kuna kitu tunahitaji pia, kwa sababu hatutaki kupoteza mchezo mitano mfululizo.
Umesema ulimisi sana kucheza ligi kuu, vipi namna ambavyo umeikuta mpaka sasa ushindani?
Nimeikuta ushindani mkubwa kwa sababu changamoto ni nyingi sana, kwa sababu kila timu inakuja inajiandaa tofauti na unavyofikiria ambao unavyojiandaa wewe.
Vipi mshinda timu ambayo umeshacheza ulishaicheza Young Africans na umesema kwamba mnatamani muifunge, mnazungumziaje kiwango chao sasa hivi wakiwa bado wanaongoza ligi kuu?
Kiwango chao kizuri kwa sababu ukiangalia wana wachezaji wazuri, kwa maana hiyo kutokana na ligi jinsi inavyokwenda watapata changamoto. Na hisi mechi ijayo wataanza kupata changamoto.
Changamoto mnawapa nyie?
Ya, tunaanza sisi.
Mmejipangaje leo kuhakikisha kwamba pengine mnapeleka hiyo changamoto kwenye klabu?
Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kwa sababu kutokana jinsi na ligi ilivyo. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tushapoteza mechi 4 mfululizo. Hatutakubali kupoteza mechi tena ya 5.
Shukrani sana.
Asante.